رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل البر والوفا، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة المستمعون، نواصل مع الحديث 53 من باب الرؤيا. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, tunaendelea na hadithi ya 53 kutoka katika mlango wa ndoto. Abu Ubaidata an Jabir bin Zaid qal adraktu nasan yarwuna an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal الرؤيا من الله والحلم من الشيطان، فإذا رأى أحدكم ما يكره فليتفل عن يساره 3 مرات إذا استيقظ، وليتعوذ بالله من شرها فإنها لن تضره إن شاء الله. وقال قال أحدهم إني كنت لأرى الرؤيا هي أثقل علي من الجبل، فلما سمعت هذا الحديث فما كنت أبالي بها. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema, nimewadiriki watu wakielezea hadithi kutoka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam kuwa kasema, ndoto njema inatokana na Allah na ndoto mbaya inatokana na sheitani. Kwa hivyo iwapo mmoja wenu ataona ndoto ya kumchukiza, basi na ateme mate upande wake wa kushoto mara tatu atakapoamka, yani atakaposhituka, na ajikinge kwa Allah kutokana na shari ya ndoto hiyo, kwani hakika ya ndoto hiyo haitamdhuru akipenda Allah. Na akasema, yani msimuliaji akasema mmoja wao, kwa hakika nilikuwa ninaota ndoto zilizokuwa nzito juu yangu kuliko jabali, lakini baada ya kusikia hadithi hii sikuwa ninajali chochote juu ya ndoto hizo. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yuwaddihu rasulu sallallahu alayhi wasallam huna alfarqa baina arru'ya walhulum. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anaelezea tofauti baina ya ndoto njema na ndoto mbaya. Farru'ya takunu salihatan mahbubatan tayyiba, kwani ndoto njema huwa ni nzuri yenye kupendeza. Walhulumu yakunu makruhan sayyi'an mukhifa, lakini ndoto mbaya huwa ni yenye kuchukiza, isiyokuwa nzuri na yenye kutisha. Lianna ru'ya min Allahi tashrifan biha wa takriman lilinsan, kwa sababu ndoto njema hutokana na Allah kwa ajili ya kumkirimu mwanadamu. Walhulumu min ashaitani liyuhzina alinsana wa yushghila qalba, lakini ndoto mbaya hutokana na sheitani ili amtie huzuni mwanadamu kwa ndoto hiyo na amshughulishe moyo wake. Wayukmilu rasulu sallallahu alayhi wasallam hadithahu muwaddihan kayfiyata at-taamuli ma'a al-hulum murshidan ila umurin liman tudahimuhu al-ahlamu wal-kawabis. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anakamilisha hadithi yake akiendelea kuelezea jinsi ya kuamiliana na ndoto mbaya na akielekeza kwenye mambo ambayo yule ambaye anasumbuliwa na ndoto hizo mbaya na majinamizi anatakiwa ayafanye. Fa alayhi bil khutuwati al-atiya, mtu huyo anatakiwa afate hatua zifuatazo. Yatfilu fi janibihi al-yasar wa ashara bitafali tahqiran lishaitan wa khassa al-yasara li'annahu mahillu al-aqdari wa maq'adu ash-shaytan. Hatua ya mwanzo kabisa ambayo anatakiwa aifuate ni kwamba afanye kama kutema mate upande wake wa kushoto pale anaposhituka, wakati alipoiona, baada ya kuiona ndoto hiyo mbaya iliyomsumbua. Wakati anaposhtuka tu anatakiwa afanye ageuka upande wake wa kushoto na afanye kama kutema mate, na ameashiria kutema mate kwa ajili ya kumdharau na kuvidogosha vitimbi vya sheitani, na amesema upande wa kushoto kwa sababu upande wa kushoto na ndiyo makazi ya sheitani. Thaniyan, yataawadhu fayaqul a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada ya kushakufanya hatua ya mwanzo, hatua ya pili inayofuata ni kwamba ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ndoto hiyo kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, au bi ayi lafdhatin yuta'awadhu billahi minash shaitani biha, au kwa matamshi yoyote mengine ambayo hutumika matamshi yayo kwa ajili ya kujikinga kwa Allah kutokana na shaitani. Waman fa'ala dhalika kafahu Allahu alkawabis Sharta alyaqini bidawai fa innahu asasu shifa, na yule ambaye atafanya hatua hizo, basi Allah atamtosheleza majinamizi hayo na usumbufu huo anaoupata kutokana na ndoto hizo mbaya, kwa sharti ya kuwa awe na yaqini na ile dawa aliyoitumia ambayo kaielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuwa na yaqini na dawa ni msingi katika kupata ponyo. Wadalilu anna ahada as-sahabati kanat tuz'ijuhu tilka al-ahlam wa tuqliquhu kaljabali ala sadrihi, na dalili ni kwamba mmoja kati ya masahaba kama ilivyosimuliwa katika hadithi hii kwamba alikuwa anasumbuliwa na hayo mandoto mabaya na yalikuwa yakimkera sana, bali huwa ni kama jabali lililotuliwa katika kifua chake. Falamma sami'a kalama rasuli sallallahu alayhi wasallam amila bihi yaqinan falam ta'ud tahummuhu wala tashghalu bala, lakini alipoyasikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yanaelekeza kutaamal na hizi ndoto mbaya ambazo mtu anaziona katika usingizi wake ambazo zinatokana na sheitani, akayafuata akayafanyia kazi yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa na yakini kwamba ndiyo dawa, basi ndoto zile hazikuwa tena zinamshughulisha na wala hakuziona tena kuwa kitu, badala ya kuwa alikuwa anaziona kama jabali lililotuliwa katika nafsi yake. Ahibai almustami'in, naltaqi bikum insha Allahu ta'ala fi alhalqati alqadima linuwasila qira'ata ma tabaqa min ahadithi hadha albab. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutaonana katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi zilizobakia katika mlango huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.